Shangazi point chache pap, atakaponyanyuka mama point chache pap, atakaporudi mheshimiwa mwenyewe point zake chache, pap pap.
Glasi umeshatoa ile mwacha na shughuli zake. Hawezi. Yaani kwa hiyo huwezi ukae. Naam. Basi tusubiri arudi.
Twende.
Sababu ukimwambia chakula ni uongo.
Action MC.
Tusubiri tukifika mimi nitakukumbusha.
Naona pati inazidi kushamiri na furaha, naona furaha tele kwa kila, sorry.
Yes. Eh? No, inahitajika, inaweza ikapata market tena.
Furaha tele kwa kila mmoja wenu.
Behind the scene. Oh, napiga behind the scene, no?
Naona pati inazidi kushamiri na furaha kwa kila mmoja. Mimi naona tusipoteze muda.
Sawa kabisa.
Sorry. Kwanza kabla ya yote, baba kuna kitu alinong'oneza.
Yes. Unaona? Yeah. Sawa. Naona party inazidi kushamili. Nadhani tusipoteze muda kwa sababu kilichokuwa kimebaki ni kuwanyanyua bibi harusi hapa na bwana harusi wetu, watufungulie champagne. Oh. Nimekumbuka kuna kitu baba ulimnong'oneza. Unajua kidogo morali, si unajua hivyo yani. Anarudi kwako, anakunyanyua, unazungumza kidogo. Sawa.
Na hapo hapo ndo tutampa maneno kidogo.
Yes. Itaizima tu. Bado hatujaanza. Action.
Director.
Naona pati inazidi kushamiri.
Lazima uje na sorry, samahani kidogo.
Okay.
Kidogo niliwakimbia kidogo. Lakini naona party inazidi kushamiri jamani. Sasa tukio linalofuata bila kupoteza muda hapa nataka nimwamshe bi harusi wakatufungulia hizo champagne. Wow. Oh, nimekumbuka kitu. Baba kuna kitu linong'oneza eh? Okay, naomba kwanza nimkaribishe mzazi wetu na Isa na jambo anataka kuzungumza na sisi kwa sababu alinong'oneza kabla ya kutoka hapa. Baba karibu. Baba anasimama. Nasimama narudi pembeni kule. Kutoke action.
Samahani kidogo jamani. Naona kwanza samahani. Naona pati inazidi kushamiri na furaha kwa kila mmoja, lakini bila kupoteza muda, mi naona naomba tuwanyanyue maharusi wetu watufungulie champagne. Lakini samahani, baba kuna kitu alinong'oneza, nafikiri ni vyema tukampa nafasi akaongea kidogo.
Simama. Ule vita kunyanyua mimi.
Tunyanyue.
Samanini kidogo. Nilikuwa nimewatoroka kidogo. Lakini hakijaribika kitu maana naona after party yetu inazidi kushamili, nyuso zimejawa na furaha. Bila kupoteza muda nadhani twende katika tukio letu ambalo lilikuwa limebaki, ambalo ni tukio la kufungua champagne. Tukio ambalo yaani watu wamependekeza bwana harusi na bibi harusi ndo wasimame wakatufungulie champagne hizo. Kuna kitu nakumbuka. Baba kuna jambo linong'oneza kidogo.
Simu yangu niliigonga kioo, kwa hiyo lenzi ilikufa.
Basi nadhani huu ndo muda mwafaka kabla sijawaruhusu kusimama na kufungua champagne.
Hii ya blue. Tutaongea naye huyo huyo atatumia.
Uweke neno, uweke neno. Karibu sana baba. Masikio kwa makofi kwa baba jamani, baba
Asante sana MC. Asalamu alaikum. Basi kama alivyosema MC, siku ya leo ni siku ya furaha sana kwetu. Kama mnavyojua, kijana wetu Isa, sasa Waswahili wanasema amechukua jiko, lakini nimesema amechukua mke.
Angalia. Unanipa mtihani nitazibebaje? Unanipa mtihani kuzibeba.
Walikaa katika kipindi cha uchumba kwa muda mrefu sana, lakini hatimaye leo wameweza kufunga ndoa.
Huyo ndo kanipa kazi hii, nilikuwa nimechoka.
Nina fahari sana na kijana wangu Isa kwa uamuzi aliochukua. Mama, karibu nyumbani.
Hapa ni kwako. Isa, umeamua kumchukua bibi yako, na saa zangu mimi ni kwamba muende mkaishi maisha mazuri, maisha ya kuheshimiana, maisha ya upendo kati ya mume na mke. Jamani, mshangilie basi. Mambo yamekuwa. Nasra vipi? Kaka kwa sura muona?
Nasra vipi? Kaka kuna yeah, namuona. Unashangilia kidogo Ibrahim. Na umesimama. Unasimama hapa hivi. Unajua ile. Hey, lazima twende after shot Nasra vipi? Action. Silence, silence, silence. Silence please. Action.
Nasra, unamuona kaka? Basi usia wangu mimi ndio huo, lakini mama yenu anayo mengi zaidi ya kuongea. Inuka kidogo uongee na wanao.
Asante.
Ndio.
Mimi nina mengi, nashukuru tu, sina maneno mengi ya mambo nimesikia, labda na zaidi sana nashukuru sana wageni wote tangia tulipoanza mpaka hapa. Zaidi zaidi nampongeza sana kijana wangu, binti yangu,
Hili hapa, fanya hili hapa.
naombea maisha mema. Mama, karibu kwa wazazi wamoja.
Hmm? Si nilikupa gundi wewe kule hospitali.
Hamna mtungi humu ndani.
Basi
Wote chukua umeme.
Kabla msahau simame.
Hamna mtungi.
Nataka niseme
Hamna mtungi.
jambo la kuandaa hii after party ni kwa sababu nimetaka watoto wangu wakae ndani ya party yote.
Hem, tuchukue video na sisi bwana wewe.
Honeymoon siku 7. Yaani amrudi nyumbani. Mnakaa fungate yote lazima nifungate. Fungate siku 7. Bila kurudi nyumbani kila kitu mtaletewa humu humu ndani. Wataletewa humu ndani. Yeah. Nani best man? Hivi kiasi gani mmelipia hapa? Mzee
Mzee ni milioni 5 pesa taslim za Kitanzania.
mmemsikia? Milioni 5 Isa. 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 Okay, acha niishie hapo. Asanteni jamani, asanteni jamani. Umeona kati. Sawa. MC, unaona wanavyokaa shangazi wao litakiwa kusimamishwa juu. Umeelewa?
Kia.
Wakati wanakaa chini wewe unasimama. Action.